Naam, habari za wakati huu, karibu tena, tuendelee kubadilishana taarifa mbalimbali. Tunakumbuka Freeman Mbowe, mwenyekiti mstaafu wa chama cha Chadema aliyemaliza muda wake na kumwachia kijiti hicho Tundu Lissu, alipokea matokeo kwa mikono yote miwili na kumpongeza Tundu Lissu na John Heche kwa kuibuka washindi katika nafasi ya mwenyekiti na nafasi ya makamu mwenyekiti. Aliandika kupitia akaunti yake ya X, zamani Twitter, na kuwapongeza. Lakini baada ya kuwapongeza siku ya jana ikapita na juzi ikapita, baada ya matokeo amekuja tena na kuandika mambo mengine tena, na hiki ambacho amekiandika kusema kweli ni funzo na somo zuri sana kwetu sisi, lakini pia hata kwa viongozi na uongozi ambao sasa umeingia kukiongoza chama cha Chadema. Freeman Mbowe kama unavyoona hapa ameandika: "Nimesoma neno la leo katika kalenda ya KKKT kwenye Biblia kutoka kitabu cha Yakobo 3 mstari wa 13 hadi mstari wa 18. Limenirutubisha, natamani nanyi mrutubishwe nalo." Narudia hapa, kitabu ambacho amekiandika Freeman Mbowe ni Yakobo 3 mstari wa 13 hadi wa 18. Anasema neno hili limemrutubisha, lakini pia anatamani na nyinyi muweze kurutubishwa nalo. Kwa hiyo ni kwa nafasi yako na muda wako unaweza ukapitia Yakobo 3 mstari wa 13 hadi wa 18. Freeman Mbowe anaandika, anasema: "Je, ni nani mwenye hekima na akili miongoni mwenu? Basi aonyeshe jambo hilo kwa mwenendo wake mzuri na kwa matendo yake mema yanayofanyika kwa unyenyekevu na hekima. Lakini ikiwa mioyo yenu imejaa wivu, chuki na ubinafsi, basi msijisifu na kusema uongo dhidi ya ukweli. Hekima ya namna hiyo haitoki juu mbinguni. Hekima hiyo ni ya ulimwengu na ya kidunia, tena ni ya kishetani. Maana popote palipo na wivu na ubinafsi, hapo pana fujo na kila aina ya uovu. Lakini hekima itokayo juu mbinguni kwanza ni safi, inapenda amani, upole na huwajali watu, imejaa huruma na huzaa matunda ya matendo mema, haina ubaguzi wala unafiki. Uadilifu ni mazao ya mbegu ambazo wapenda amani hupanda katika amani." Hiki ndicho alichokiandika Freeman Mbowe na watu wengi sana wametoa maoni yao. Huyu wa kwanza anasema kwamba Freeman Mbowe, kama ulisoma hayo maandiko ili yakusaidie wewe basi ni heri, ila kama unajaribu kuyatumia kama vijembe kwa watu wengine, basi hiyo hekima iliyoelezwa hapo utakuwa hauna. Imeandikwa, je, wamwona mtu mwenye hekima machoni pake mwenyewe? Afadhali kumtumaini mpumbavu kuliko yeye. Lakini pia mwingine anasema kwamba I hope hamdaiwi chenji, I hope usiogope mzee, ndiyo kwanza hata haya maji ya kunyonyolea kuku hayajabandikwa. Tujielekeze kwenye mabadiliko, haitokuwa rahisi. Kamalizia kuandika usiogope. Lakini pia mwingine anasema kwamba with due respect Freeman, uwe na utulivu hiki kipindi, maana lolote utakaloliandika laweza kutafsiriwa ndivyo sivyo. Ile twiti yako ya jana imetosha kabisa. Relax mzee, heshima yako ipo na haipo tu kwa kutwiti, bali kwa uliyoyafanya miongo miwili ya utawala wako. Lakini pia mwingine anasema kwamba kubali kustaafu mzee, ili ulinde heshima yako. Siamini kuwa uongozi mpya hauna hekima au haujali watu. Ipe uongozi mpya muda, naamini bado sio muda wa kulaumu. Lakini pia mwingine anasema kwamba Freeman Mbowe, viongozi wengi wakiwa kwenye public ni watu wema sana, lakini nje ya kamera ni mashetani. Moja, wanafiki; mbili, wana roho mbaya, wapo lazi kuua ili wabakie madarakani; tatu, wanakubali amani huku wameficha mapanga; nne, mwisho wanaomba wote ambao walikuwa mwiba na Mbowe mkae naye kwa akili sana. Lakini pia mwingine anasema kwamba Lissu na genge lake walisema Mbowe alihusika kumteka Soka, alihusika kumuua mzee Kibao na wengine. Haya maneno yalikuwa yanatamkwa hadharani, mtu akipotea Mbowe kamrogeshea. Haya tumeyahifadhi, ngoja tuendelee na mapambano, maana najua ulipanda uzushi utavuna uzushi. Lakini pia mwingine anasema kwamba tabia Tulia baba, hizo hekima kwa sasa hazisaidii. Umekaa madarakani, vijana wako wamepotea, wengine wanakufa, hakuna kitu mnafanya kama chama. Ameingia mtu wa Mungu, mpenda haki na kufuata sheria, atatusaidia. Wewe nenda vacation. So kila mmoja hapa ametoa comment na maoni yake kwenye posti hii ya Freeman Mbowe, lakini pia mimi napenda kuliacha kwako kama Mtanzania, na wewe utuachie maoni yako kwa hiki ambacho amekiandika Freeman Mbowe kuhusu swala zima la hekima, lakini akitupa kitabu cha kwenda kusoma. Tuachie maoni yako na tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.